Hayo ndo mambo manne ambayo ukiyazingatia kwenye maisha yako, nadhani maisha yako hayawezi yakakusumbua sana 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 pale unapokuwa unazungukwa na jamii. Tukiongea jamii, na maana majirani zako, ndugu zako, kila mtu ambaye ni ndugu yako, hiyo ni jamii inayokuzunguka. Jambo la kwanza ni epuka kusalimiana kwa kupeana mikono. Unaona eh? Epuka kusalimiana kwa kupeana mikono na kila mtu. Unaona, kwa sababu unaposalimiana kwa kupeana mikono na kila mtu, wengine ndo inaweza ikawa chanzo cha kuchukua mafanikio yako au chanzo cha kuchukua nyota zako na chanzo cha kukufilisi wewe kiumaskini, kwa sababu unapokuwa unamsalimia mtu, kumbuka unaliacha jasho lako kwake, na uwezo ukaelewa kwamba naenda kulifanyia nini hilo jasho lako. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo ndo msingi. Jambo la pili, epuka kumwambia mtu siri ya mafanikio yako kabla hujafanikiwa, sababu watu wengine sio wazuri. Tukiongea hivyo, ukisema epuka kwenda kuongea siri ya mafanikio yako. Kwa mfano wewe, yani hujafanikiwa jambo fulani, unaona, unaenda kutangaza, unaenda kuongea kwa majirani, inakuwa so fair sana, kwa sababu watu unapokuwa unaenda kuwatangazia, aidha hicho kitu unachoenda kuwatangazia ni adimu kwao, na aidha hicho kitu ni kigumu sana ukipata kwao, inakuwa inaleta mshangao mkubwa unapokuwa unawapa siri hizo kwamba naenda kununua kitu fulani, aidha unataka ukanunue gari, unaenda kumwambia jirani, bwana nataka nikanunue jirani gari bwana, au nikanunue gari gani? Wanaweza wakakupa ushauri, lakini moyoni mwao huwezi ukaelewa kwamba wanakuwazia nini. Na hilo ndo jambo ambalo utakiwa uzingatie sana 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 sana. Unaona eh? Kumwambia mtu siri ya mafanikio yako, yani kumwambia mtu yani tundu lako la kutafutia pesa. Unaona, usimwambie kila mtu, yani usimwamini kila mtu wa kumwambia. Unaona, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakaenda kuziba pale unapotafutia pesa, kwa sababu watu hawapendi wewe ufanikiwe. Watu wanapenda wewe kila mara uhangaike, uende kuwaomba wenyewe, kila kitu uangalie wenyewe. Jambo la tatu bwana, epuka kuanzisha maisha yako karibu na ndugu yako. Yaani epuka kwenda kwa ndugu ukaanzisha na wewe mji wako huko huko. Unaona eh? Eiza kwa dada, eiza kwa kaka, eiza kwa shangazi, yaani kwa ndugu yako yote yule ambaye unajua huyu ni ndugu ya kifamilia. Unaona eh? Unajua bwana, Mungu kila mtu amempangia utajiri wake. Unaona eh? Kwa nini nimeongea hivyo? Nimesema epuka. Unaweza ukaenda kwa ndugu yako kule ukamkuta labda eiza yupo kwenye nyumba za kupanga, eiza ana maisha magumu, eiza yani ana maisha magumu, hali ni ngumu. Unaona eh? Wewe ukaenda kupanga, Mungu kakuinua. Unaona alivyokuinua, ukapata, ukajenga, ukanunua uwanja, sijui ukafanya mambo makubwa, lakini yeye uliyemkuta yupo vile vile tu. Unaona eh? Tayari hapo mtaza kupingana kiroho na kimwili, kwa sababu hatapenda umpite wewe wakati wewe ameshakukuta. Na tutambua kuwa mchawi wako ni ndugu yako. Mtu hawezi akatoka mbali akaja kukuroga wewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hakikisha unapokuwa unaenda kuhamia sehemu kwenda kuanzisha maisha yako, hilo sehemu lisiwe na ndugu zako wengi, na kama wapo basi tengana umbali mrefu sana sana. Unaona eh? Tenganeni umbali mrefu sana ili kuepusha overcussion zinazotokea kwenye maisha. Unaona eh? Kwa sababu ndugu sio wazuri, ndugu wanaweza wakakusababishia mauaji ambayo hayakulazimika kufanyika na wewe. Jambo la nne ni jambo la kujionyesha kwamba wewe una hela. Unaona eh? Yaani kujionyesha kwamba wewe una hela kuwazidi wote kwenye familia. Unaona eh? Nimeongea hivyo, unaweza ukawa Mungu akakujalia, lakini kwenye mambo fulani hivi inatakiwa ujishushe, aidha kwenye mambo ya kifamilia, aidha unaweza kukuta msiba umetokea, alafu wewe watu wanachanga hela, wanasema ah, msiwe mnachanga hela, ni mimi nitajitoa. Unaona, Wewe utasema nimejitoa, lakini kuna watu baadhi pale watakuwa wamejisikia vibaya kwamba anajifanya na hela sana. Unaona, tayari utaanza kuwindwa na imani za watu za kiroho, na utaanza kuwindwa kiroho huku ukiwa hujui lolote linaloendelea, kwa sababu watu hawapendi wewe uwazidi. Unaona, na ndugu hawapendi wewe labda ni mtoto mdogo umewazidi pesa, kwa lazima waanzishe vita na wewe. Unaona, kwa hakikisha mambo ya kwenye familia yanapojitokeza unakuwa sawa na familia yako. So wewe ndo unazidisha sana, so wewe ndo yani wewe ndo unatoa kikubwa kuwazidi wote. No, hicho kitu so vizuri sana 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 sana, so vizuri. Na jambo la tano na la mwisho, usisahau kunifollow, kunilike kama umependa hii triki na umejifunza kitu kutoka kwangu. Usisahau kunifollow, kulike na kucomment na kushare. Unaona eh? Ili mwenzako naye apate kujifunza maujanja haya kutoka kwangu na elimu kubwa kutoka kwangu, kwa sababu mwenzio usipompa elimu hawezi akaelimishwa. Kwa hiyo inatakiwa elimu itoke kwa mwenzako na itoke, yani isambatike kwa.